Harmonize background yake ni mchapakazi kwenye mamigodi huko manini kote kashapita, yani kama mtu ambaye anatafuta maisha. Kwa kuna maisha ya hip hop kaishi mbali ya kubana pua vile unavyomuona. Lakini mwenyewe ni mwana hip hop natural. Alafu ukikaa na Harmonize unaelewa kabisa kwamba huyu Mnyamwezi.
We.
Yani huyu Mnyamwezi hizi mambo za kuleteana mambo ya kitaarabu taarabu, mipasho sio na nini, Mnyamwezi. Yuko anataka amani na kila mtu ambaye alishafanya naye kazi, anamjua, wanajuana.
Kwa hiyo baada ya Baba Levo anayefuata ni H Baba.
Yoyote kati ya H Baba au Angela.
Wawili hao.
Yoyote. Yani hata kama hawatafanya kazi pamoja, lakini tunaweza kupigiana simu na tukazungumza mengi, kwa sababu kwenye maisha kuna vingi vya kushauri. Hata wale wakina Kili, Chili, nani wote wale. Ameshapanga atayamaliza yaishe. Nimpongeze sana yule Posh Queen.
Posh Queen.
Yule ndo anayefanya yote, mbali ya hayo.
Ati
unagombana na watu?
Posh ndo
tumpongeze, anaonyesha mchango mkubwa sana kumrudisha Harmonize kuwa na watu karibu.
Kwa hapa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ilipofika, mwanamuziki gani ambaye ameshika game kwa sasa kwamba huyu jamaa ndio yeye mwanangu na
Sasa kuna nani tena? Hapo unataka kunifanya mimi nionekane mkorofi. Diamond ndio namba moja, ni uongo? Hata mimi ukiniuliza mtangazaji namba moja Tanzania ni mimi. Lakini kwa ni uhalisia kuna kazi za kuvutana. Sasa hizi ukasema Diamond sio namba moja. Namba moja wewe nani? Kama sio yeye. Alikiba huwezi kumweka namba moja kwa sababu Alikiba fujo haiwezi. Yaani Alikiba ni mwanamuziki ustazi. Tuka naimba kwa sababu kwamba kwenye hela huko ndo kuna hela, lakini Alikiba ingekuwa hali yake sasa hizi angekuwa anaimba kaswida.
Kwa hiyo akitoka Diamond anafuata nani kwenye game kwamba huyu ndo namba mbili mwenyewe anafanya vyema kabisa kwenye game?
Whozu.
Whozu namba mbili.
Namba mbili.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, kwenye PTV Tanzania nipo hapa maeneo ya Clouds Mikocheni hapa tuzungumze na Simple the Boy kutoka Clouds Media Group. Tuzungumze naye hapa, na hii ni baada ya bosi wake Kusaga kuwakutanisha Harmonize na Baba Levo. Yeye kama mfanyakazi wa hapa ameonaje na amejisikiaje, lakini pia ana lipi la kuzungumza. E bwana Simple the Boy, habari bro?
Salama.
Shwari.
Mimi niko vizuri bana.
Naona kama kawa.
Nashukuru Mungu ndugu yangu.
Ndio mabosi mliobaki mjini hapa sasa hizi.
Mabosi au watangazaji wenzio sisi. Sisi watangazaji wenzio basi tu kwa sababu ya mazingira fulani na kujiposition.
Au sio? Na tumeona bosi Kusaga amewakutanisha ama amewapatanisha Harmonize na Baba Levo kulingana na lile sekeseke ambalo nadhani wengi waliona na walitoa comment kwamba Baba Levo alitembezewa kichapo kidogo kwenye kasino, lakini pia tulimuona Baba Levo akaenda hospital kwa ajili ya kucheki afya, mambo ya shingo nini, kwamba kichapo hicho alikipata kutoka kwa nani? Kwa Harmonize.
Harmonize. Yani kumbe Baba Levo mwezi Harmonize. Yani hapo ndo nilipomuona Baba Levo asijisumu kunichokoza. Yani yatakayomkuta ni makubwa, kwa sababu kumbe Baba Levo ni mdomo tu mkubwa, urefu aliopewa, pua kubwa, lakini hana nguvu. Na siku zote mtu anaotumia sana mdomo hajui kupigana. Ah, eti baba ana jeuri bwana. Hii yote ni kunitisha mimi mwenye paso eh. Si ndio manake? Huu ni mziki huu. Hamna, yani tunachofurahi kwamba umeona haya mambo ni matunda ya Harmonize. Au hapo hapa nime Ah, mimi bahati mbaya, bahati mbaya.
Hii gari?
Harmonize kutokana na nyuma alishasemaga kwamba yeye sasa hivi hataki matatizo. Anataka kila mtu awe naye sawa. Kwa hiyo yeye ndo alimwambia Joe,
Ngoja kwanza. Harmonize ndo kamwambia Kusaga,
naomba tuyamalize na huyu baba.
We.
Kwa sababu sio vitu vya kujificha, havina haja. Kwani unajificha ili iweje? Yaani kwani Ule yani hadi ufiche.
Haina kuficha hiyo.
Yeye kamwambia tuyamalize, na mtu mwenye busara ndio uaga anaanzaga vitu kama hivyo, kuomba radhi, mambo yaishi.
Nakumbuka Harmonize wiki iliyopita aliposti clip wamekutana na bosi Kusaga sehemu fulani kwenye hoteli moja maeneo ya Masaki.
Yani kwa mfano ulivyoona Harmonize amesameana na Diamond, sio kama anajipendekeza au sio kwamba hawezi kuimba au sio kwamba kuna kitu kimepungua. Anaona kwa nini naishi bila ya amani.
Harmonize anaona anaishi bila amani kabisa.
Yani kwa nini niishi kwa kwamba eti fulani siongei naye, fulani siongei naye. Sasa wewe si mambo ya kitoto bana. Sikiza, mimi nitakufuata tuyamalize. Yani usipoyamaliza sasa ni wewe binafsi. Mimi nishakwambia kibinadamu, afu mimi mtoto wa kiume. Yule mtoto anatoka Mtwara huko. Sio kwamba ni watu ambao wanajikutakuta namna gani vipi. Yani Harmonize background yake ni mchapakazi kwenye mamigodi huko manini kote kashapita, yani kama mtu ambaye anatafuta maisha. Kwa kuna maisha ya hip hop kaishi mbali ya kubana pua vile unavyomuona. Lakini mwenyewe ni mwana hip hop natural. Alafu ukikaa na Harmonize unaelewa kabisa kwamba huyu Mnyamwezi.
We.
Yani huyu Mnyamwezi hizi mambo za kuleteana mambo ya kitaarabu taarabu, mipasho sio na nini, Mnyamwezi. Kama Whozu yani. Kila ambaye Harmonize wengine hamwajui atawaita atayamaliza. Hata H Baba ipo tuna kama siku tatu nne. Kawai tu kukimbia huko, alikuwa kashapanga kumfuata. Mimi kaniambia, Simple nataka nimalize hii nimtafute H Baba nimalizane naye aishe. Mwingine kama niko nani Angela nimuite mdogo wangu nimwambie bwana hebu tuyamalize haya. Yaani anataka amani na kila mtu ambaye alishafanya naye kazi anamjua, wanajuana.
Kwa hiyo baada ya Baba Levo anayefuata ni H Baba.
Yoyote kati ya H Baba au Angela.
Wawili hao.
Yoyote. Yaani hata kama hawatafanya kazi pamoja lakini tunaweza kupigiana simu na tukazungumza mengi kwa sababu kwenye maisha kuna vingi vya kushauri. Hata wale wakina Kili, Chili, nani wote wale. Ameshapanga atayamaliza yaishe.
Ndio maana Harmonize baada ya kukutana na Baba Levo mbele ya boss Kusaga, Harmonize amepost ile clip akaandika pale chini akasema kwamba amani izingatiwe.
Amani ndo anachokitaka, na mimi nimpongeze sana yule Posh Queen.
Posh Queen.
Yule ndo anayefanya yote mbali ya hayo. Kwa nini unagombana na watu?
Ati? Posh ndo
Tumpongeze, anaonyesha mchango mkubwa sana kumrudisha Harmonize kuwa na watu karibu.
kumbe unaweza kuwa na mwanamke alafu akawa kidogo hana ile akili ya kukufanya wewe upatane na watu.
Sio mwanamke, hata mwenyewe mwanaume unaweza kuwa una akili ya kupatana na watu. Kwani mwanamke peke yake? Mwanaume mwenyewe unaweza kuwa una akili. Unahitaji kuongozwa.
Kwa hiyo sawa, umezungumza kwamba huenda anayefuata labda akawa H Baba ama Angela. Unafahamu kabisa mambo mengi ambayo H Baba huwa anazungumza kuhusu Harmonize kwamba sijui alinidhulumu, hela ya attitude sijui na nini. Kwa hiyo Harmonize huenda akamlipa H Baba pesa ambazo H Baba huwa analalamika.
Unajua mimi kuna vitu nikivisikilizaga wasanii wanasema nacheka wewe. Yaani kwa mfano mtu kama H Baba akisema Harmonize kanidhulumu, unajiuliza wakati Harmonize anatafuta maisha, H Baba ana hela nyingi sana ameshika. Sasa wewe hata akikudhulumu sasa kwa sababu wewe akili huna, bogus, yaani umeshika hela. Yeye alikuwa sio maarufu. Sasa hivi unakuja kulalamika na kudhulumu. Wewe una akili, mimi ukiona unaibiwa na ukija na kupa kibao, pa kwenda takataka Bombay. Yaani hawa kuna wasanii nimeona watu wazima kabisa, oh fulani eti kananidhulumu milioni. Sasa wakati wewe unashika hela, yeye alikuwa atajua hata kama ataweza kutoboa. Alafu leo unajichanganya, unataka kukuta hata sio hela ambayo, yaani hebu niambie Harmonize anachukuaje hela ya H Baba ambaye hana hela?
Sasa kwamba yani Harmonize alimpigia simu H Baba, njoo uonekane kwenye ngoma ya Uno ile alianza kwenye Uno.
Amshukuru Mungu. Pale si ndio tukaanza kumuona H Baba yupo duniani.
Kwa hiyo aliyemrudisha H Baba kwenye game ni Harmonize.
Pigia mstari sasa hapo, sijui hapo si ndio jibu lenyewe hilo. Wewe lipigie tu mstari tu. Wewe H Baba, wewe mwenyewe unaweza ukawa umjue H Baba, umeingia kwenye kipindi hiki cha katikati kufuatilia industry, lakini hujui kama ndo kaimba Mpenzi Bubu. Naweza nikakuuliza ukawa hujui.
Kwani huyu ndo aliimba Mpenzi Bubu?
Unaona sasa wewe mwenyewe hujui. Ndo yeye H Baba yule, ndo huyo H Baba wa Flora Mvungi.
We.
Ndo yeye. Ni yeye.
Mambo ni mazito haya. Sawa, tutegemee labda kitu kingine ambacho huenda kikafanyika kikubwa zaidi baada ya mpatano huu. Maana Harmonize alianza kupatana na Diamond kumpa mkono, baadaye kwa Baba Levo kama hivyo amepatana. Labda tu
Wale wanaweza wakapatana na usije ukategemea kama kuna collab yoyote pale.
sasa wamepatana.
Kwani kupatana ndo kuimba pamoja? Wangapi wanaongea lakini hawaimbi pamoja?
Kwa hiyo
Ushawahi kusikia nyimbo ya Mr Blue na Joh Makini?
hapana.
Sasa kwani wapigi story wale? Sio lazima waimbe. Na mimi nakwambia kabisa bwana, fanyeni mambo yenu, salimianeni, lakini collab no. Yaani nisije nikasikia Harmonize anaimba collab na Baba Levo, da nitachoka. Kwanza hiyo nyimbo Harmonize najua ataileta huko, nitavoitia, nitainanga ile. Hey.
Harmonize wewe unamuona ni mwanamuziki wa aina gani?
Wewe hatari. Harmonize sio tu Harmonize, mwanamuziki aliyopata nafasi ya kututambulishia kilicho bora kwenye kichwa chake, koo lake ni hatari. Sio Harmonize, sio Lulu Diva, sio Mbalulu, sio Gigy Money. Wote ni hatari. Kama sio hatari, imba wewe, afu si tuipende. Mimi kila ambaye amesubutu na ametufanya tumemjua kwenye muziki ni hatari.
Kwa hapa game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania ilipofika, mwanamuziki gani ambaye ameshika game kwa sasa kwamba huyu jamaa ndio yeye mwanangu na
Diamond. Sasa kuna nani tena? Hapo unataka kunifanya mimi nionekane mkorofi. Diamond ndio namba moja, ni uongo. Hata mimi ukiniuliza mtangazaji namba moja Tanzania ni mimi. Lakini kwa ni uhalisia kuna kazi za kuvutana. Sasa hizi ukasema Diamond sio namba moja. Namba moja wewe nani?
Kama sio yeye. Alikiba huwezi kumweka namba moja kwa sababu Alikiba fujo haiwezi. Yaani Alikiba ni mwanamuziki ustazi. Tuka anaimba kwa sababu kwamba kwenye hela huko ndo kuna hela, lakini Alikiba ingekuwa hiari yake saizi angekuwa anaimba kaswida. Kwa hiyo huna cha ku, lakini ndo watu wanampenda automatically.
Kwa hiyo akitoka Diamond anafuata nani kwenye game kwamba huyu ndio namba 2 mwenyewe, huyu anafanya vyema kabisa kwenye game?
Whozu.
Whozu namba 2.
Namba 2.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.